Yohana 13 mstari wa 37 mpaka 38. Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema, Petro akamwambia Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitatoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, je, wewe utatoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini, amini nakwambia, jimbi hatawika wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake wakati imekaribia anakwenda kusulubiwa. Yesu alijua makusudi yake ya kuishi. Alijua kwa nini anaishi. Na naomba Mungu akusaidie ujue makusudi yako ya kuwa hai au ya kuwa Dar es Salaam sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hauko Dar es Salaam kwa bahati mbaya, kuna kazi unatakiwa ufanye. Kuna jambo unatakiwa kufanya. Yesu akamwambia, wakati wangu umefika na nitaondoka, nitasulubiwa na hakuna anayeweza kunifata. Petro akasema, hapana, kwa nini nisiweze kukufata? Ile ilikuwa ni emotion. Unajua Petro alikuwa ni mtu wa emotion sana. Alikuwa sio mtu wa kufikiria kabla ya kusema. Ndio maana Biblia inasema kwamba iweni wepesi wa kusikia lakini sio wepesi wa kusema. Mtu mwenye hekima huwaga hana majibu ya haraka. Huwaga anasikiliza, anachuja kwanza kabla ya kusema. Mtu anayesema haraka huwaga anajikwaa. Maana unaweza ukatoa ahadi ambayo huwezi kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana makini sana, kama unataka kusema kitu, take your time. Hata kama hisia zimepanda zizuie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wametoa ahadi hawajatimiza kwa sababu gani? Wako out of emotion. Bwana, nitakununulia hiki, nitafanya hiki, na bado wakashindwa. Petro akasema, nitakufuata, niko tayari hata kutoa uhai wangu kwa ajili yako. Hapo ndo penye shida ilipoijia. Yesu akamuuliza, je, wewe unaweza kutoa uhai wako kwa ajili yangu? Akamwambia, amini amini. Mara ngapi? Ukiona Biblia imesema jambo mara mbili, ujue linaenda kutukia mara. Na hata ndoto yako ukiiota mara mbili, ujue itatukia mara. Akasema, amini amini nakwambia, jogoo hatawika mpaka unikane mara ngapi? Mara tatu. Halafu Yesu hakurudia, hakusisitiza, alinyamaza kimya. Na ndio maana anasema kwamba leo unaingizwa mahala ambapo Mungu anaenda kukutanisha na watu sahihi. Maana siku zote Mungu akisema jambo, lazima atainua watu wa kulisaidia ile jambo liwe. Na mtu ananielewa? Lakini hii message ya Petro usiangalie katika upande wa kumkana Yesu, lakini iangalie ilitimiaje. Hicho ndio cha msingi. Angalia neno la Mungu linatimiaje, either positive or negative in your life. Lakini cha msingi limefanya nini? Limetimia. Hicho ndo nataka niongee. Neno la Mungu likitoka kwenye kinywa, hata kama hauoni mazingira rafiki ya kutimia, litatimia. Na ndio maana nabii akisema jambo hasemi kwa nafsi yake, anasema kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Anaposema jambo, usiangalie mazingira yako ulipo, usiangalie una kiwango gani cha fedha, usiangalie uko wapi. Cha msingi neno la Mungu likitoka lazima liwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda katika vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu anaweza kuumba kitu kutoka katika kitu ambacho hakipo. Mungu hahitaji material, only his word is enough to create. Neno la Mungu linatosha kuleta mambo yote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru ilitenganishwa kwenye giza. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Tatizo ni kwamba kama unataka kumweka Mungu katika mawazo yako, kwamba Mungu ananibarikije, Mungu ananiinua vipi, ananikutanisha vipi na watu, hiyo sio shughuli yako. Kazi yako ni kuamini kwamba wakati wa kukutanishwa na watu sahihi umefika katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Lakini wakati wa kukutanishwa na watu sahihi umefika. Sasa hivi watu wababaishaji hawatakufuata kwenye maisha yako. Wale waliokurudisha chini hawatakufuata tena.
Hawatakuwa na hiyo magnetic ya kuwa na wewe. Yamkini inawezekana umelia kwa ajili ya watu. Kuna watu ambao kweli wanaweza kukusumbua, lakini kuna time Mungu anaweka, kuna time frame ya kusumbuliwa na watu ambao Mungu anairuhusu. Muda ukishaisha hakuna mlango wa kupitia tena katika jina la Yesu. Nami nasema wakati wako umefika na saa yako ni hii ninapozungumza katika jina la Yesu, kwamba unaanza kupanda na kwenda na kwenda, hutashuka tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alipozungumza kwamba utanikana mara tatu, labda kabla niendelee, ngoja nikusomee utanielewa. Katika Yohana sura ya 18 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwepo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Kuna mtu ananielewa? Yaani Yuda hakuwa na sababu ya kumkosa Yesu kwa sababu alikuwa anajua sehemu zake zote anazokwenda. Akimkosa hapa atamfuata mahala fulani, akimkosa hapa anajua mgahawa anaokula, akimkosa nyumbani anajua rafiki zake walipo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumsaliti. Na ndio maana uwe makini sana. Siku zote naambia watu, uwe makini sana unaongea na nani mambo yako makubwa au ndoto zako. Unajua kuna watu wanasema ndoto kwa kila mtu. Ndoto yako usisemeseme ovyo. Chagua watu ambao unajua kabisa huyu nikisema naye ataitunza. Yusufu alipata shida kwa sababu ya kusema mandoto yake ovyo kwa kaka zake, na hawakumpenda. Wakamtupa shimoni, wakamuuza. Kuna mapito mengine ni unnecessary in your life. Hutakiwi kwenda kwenye shimo kama Yusufu. Kama una ndoto yako, kama huna mtu wa kumwamini, zungumza na Mungu. Maana kinachotakiwa ni neno litoke. Ni neno kulileta katika ulimwengu. It's not necessary you have to tell anybody. Yuda alikuwa anamfahamu Yesu na alimsaliti kweli. Alikuwa anajua mahala pa bustani Yesu anaenda kupumzika. Sasa baada ya kumsaliti, watu wengi hawakumfuata, lakini Petro alimfuata na mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa na connection, anafahamika na kuhani mkuu. Inasema wakamfuata Yesu baada ya kusalitiwa na nani? Na Yuda. Wakamfuata Yesu Petro na mwanafunzi mwingine, na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu. Ina maana huyu mwanafunzi na kuhani mkuu walikuwa wanafahamiana. Japokuwa alikuwa mwanafunzi wa Yesu na makuhani hawamkubali Yesu, lakini huyu mwanafunzi alikuwa na favor na makuhani. Unajua Mungu anaweza kukuandalia connection fulani ambayo hata usijue. Kuna watu umekutana nao miaka miwili, baadaye unakuja kukutana unajua kwamba alikukutanisha nao kwa sababu maalum. Mungu anajua kuweka mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi, alijulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu. Yule aliyejulikana na kuhani aliingia katika behewa kwa sababu alikuwa anajulikana. Hivi unajua kuna mahala pengine huingii kwa sababu ya kisomo, unaingia kwa sababu kuna connection. Kuna mtu ananielewa? Lakini sometimes your education doesn't matter. What you need is a favor and a connection. Kuna watu wajinga kabisa wamefanikiwa na hawana elimu kwa sababu ya connection. Na ndio maana leo nakuweka katika connection katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Lakini leo naenda kutamka neno la connection. Huyu mwanafunzi aliingia kwenye behewa la kuhani kwa sababu alikuwa anajulikana na kuhani. Kuna watu wamesoma wanasafa na wana elimu kubwa mno mno mno. Hakutakiwa kuwa na maisha wanaoishi. Una elimu kubwa, lakini kwa sababu huna connection, unajikuta kwamba unaishi kwa mshahara. Unaishi kwa nini? Unahitaji zaidi ya mshahara, mwana wa Mungu. Nasema unahitaji zaidi ya mshahara. Kuishi unahitaji zaidi ya mshahara. Kufurahia maisha unahitaji zaidi ya mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi, lakini Petro akasimama nje mlangoni. Sawa? Petro akasimama nje mlangoni kwa sababu Hakujulikana na kuhani, aliyekuwa anajulikana yule mwanafunzi mmoja. Ina maana hakuweza kuingia ndani, pamoja na kutembea juu ya maji. Unajua kufanya muujiza, nashangaa. Ndio maana unaona kuna wahubiri wengi wanafanya miujiza lakini maskini. Mapepo yanatoka yanabibili, lakini ukikuta anaomba mkate. Hakuna connection. Kuwa na upako wa kuombea watu doesn't matter kwamba you're going to be successful in the life. Umeshamsoma yule mwana wa manabii aliyekufa akaacha madeni kwa mke wake katika kitabu cha Wafalme? Aliacha chupa ya mafuta tu, nabii, mwana wa nabii akaacha kachupa kama mafuta tu na madeni. Kwa sababu gani? Hakuwa na connection. Ndio maana Biblia inasema kwamba wana wa giza wana akili sana katika mambo yao, wanajua kutafuta fursa. Hatujaokoka tukae kuomba tu, tusubiri tushushiwe mana. Wakati wa mana umeshakwisha. Wakati wa mana zile za mtaani, zile za jangwani umeshakwisha ule. Ukiusubiri ule hauji, wala kwale hutaletewa sasa hivi. Kuna jinsi ya mana kuja. Mungu anakupa connection mahala ambapo kuna kijito cha mafanikio katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi ambao tumeokoka bado tunaisoma ile mistari ya zamani, tunataka tuitafasiri kwenye maisha ya sasa. Biblia inasema siku za mwisho maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Ukisubiri kugusa pindo la Yesu sasa hivi utaumia. Halipo. Hilo andiko liliandikwa kwa reference. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke akaenda kugusa pindo la Yesu. Sasa hivi hatuna pindo la Yesu. Inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akiniamini mimi atapata kila kitu anachotaka. Imani huja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la Kristo. Unapomwamini Yawe, oh ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikisema kuwa connected, not necessarily wao wameokoka. Sio. Biblia inasema kwamba utajiri wa watu wasiookoka umewekwa akiba kwa ajili yako. Kama haujawa connected now in a business wise, it means that you are not going to have money. Nazungumza na mtu? Maana ukisema watafute walokole, walokole wengi connection hawana, kwa sababu hawataki kuingia kwenye mtiririko wa mafanikio. Nikupe mfano mmoja. Yusufu kwa nini aliwaponya wana wa Israeli njaa? Alikuwa connected na Farao. Farao alikuwa anaabudu nyoka. Mungu aliona atawaponyaje hawa? Akasema wacha muuze huyu aende kwa Farao. Wanapoabudu nyoka, wana wa Israeli ndo walipoponea pale. Ndipo walipokula chakula, ndipo walipopewa ardhi ya kulima. Mimi nakupa connection hata ya watu ambao hawajaokoka, kachukue pesa huko kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unapotoka hapa unapewa connection katika ulimwengu wa roho, unapewa favor, unapewa kibali, utapewa kibali, utapewa kibali, unapewa kibali kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Sema, ee Mungu, ninahitaji connection, ninahitaji connection leo na sasa. I'm a businessman, okay? Nafanya biashara na watu wasiookoka. Ukitukuta tu kwenye boarding tuna discuss pesa pale, hakuna cha Bwana asifiwe na argue kuangalia pesa yangu inaingia ngapi hapo. Takuja kuombea kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Siwezi kusoma Waebrania wala Warumi. Nikija hapa ndasoma Warumi na Waebrania. Nikienda kwenye business ni business. Oh, hallelujah. Siwezi nikafika hata niwaambie tuombe, nikasema hapa wanapofungua ndo tunafungua hivyo hivyo. Wanapofungua mkutano hakuna cha neno la maarifa wala nini. Tunaangalia mtiririko wa vitabu vya fedha. Share zetu, share zangu ngapi hapo, pesa imeingia, gawio langu ngapi, hii ilitumikaje, weka kwa account. Nikija kwenye madhabahu nasema orebo kasaya kapakara bobo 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 mekesekere. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema connection. Connection. Unajua mwana wa Mungu, ule wakati wa kukaa kama wajinga umekwisha.
Tuko na opportunity nyingi kwenye nchi hii kuliko kawaida. Nashukuru Mungu mimi nimesafiri nchi nyingi sana. Lakini hapa naona ni kama vile tuko Jerusalem. Tuna ardhi ya kutosha. Tuna madini, tuna gesi, tuna dhahabu, tuna mbuga za wanyama. Hata kama ukiamua kuwa mkulima wa mpunga hapa unatajirika. Within 3 years ukiamua kwamba naenda kuchukua bonde Morogoro, nianze kulima, nianze kufanya kazi, unatajirika. Kama unanielewa nyosha mkono. Nimekuambia kwamba neno la Mungu likisemwa lazima Mungu akuandalie watu. Elia baada ya kuwaua mabali, cha kwanza Mungu aliandaa kunguru kwa muda mfupi. Akafanya nini? Akamlisha kunguru. Kunguru alipomaliza kazi yake, akawa ameandaa mwanamke mjane wa Sarepta. Baada ya hapo Elia akachukuliwa kwenda wapi? Mbinguni. Na wakati huku akawa amekutanishwa na Elisha kumwandaa awe nabii sehemu yake. Hili neno nalosema hapa, kuna watu wameandaliwa kwenda kulitimiza. Wala usijiulize litatimiaje. Mungu akitoa neno, maana yake ameshaandaa na utimilifu wa neno lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niendelee. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani, ambaye ana connection na nani? Ana connection. Akatoka akasema na mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Yaani hata mlinzi hakumuuliza. Alienda kwa watchman, hakwenda kwa kuhani. Maana hata mlinzi alikuwa anajua huyu mtu anajuana na kuhani, nikimzuia niko kwenye problem. Mtu ananielewa? Lakini anasema kwamba lakini yule mwanafunzi aliyejulikana na kuhani mkuu akaenda kuongea na mlinzi, akamuingiza Petro. Lakini Petro alitembea juu ya maji. Kutembea juu ya maji kusingemuingiza kwenye behewa. Sijui kama mtu ananielewa. Kama mtu ananielewa, lakini yani kutembea kwake juu ya maji kusingemuingiza kwenye behewa. Na aliyemuingiza kwenye behewa alikuwa ni mwanafunzi ambaye hajatembea juu ya maji. Sijui kama mtu ananielewa, lakini na hata jina la mwanafunzi anayejulikana hatulijui, halijatajwa. Ina maana alikuwa hajulikani hata kwenye cycle ya Yesu, si mwanafunzi aliyekuwa popular, lakini kwa sababu alikuwa na connection kwa kuhani mkuu, alimwambia mlinzi, muingize huyu aliyetembea juu ya maji, mwenye upako wa kutembea juu ya maji, muingize ndani ya behewa. Oh, hallelujah! Saa nyingine tumeokoka, tunashindwa kujua kwamba tunahitaji connection, na connection zetu is not necessary wao watu wameokoka, ili mradi Mungu ametaka uinukie mahala fulani. Usiangalie unainukaje. Mungu akikuletea mtu yoyote ambaye ni connection, jua Mungu ametenda. Leo jiandae kwa ajili ya connection katika jina la Yesu Kristo. Nasema jiandae kwa ajili ya connection. Kuna watu wengi wameokoka wamekosa fursa. Mungu amekununulia mtu hajaokoka, anafanya biashara, unaenda kuomba Mungu, huyu hajaokoka. Nisikilize, unapoingia kwenye biashara ni biashara. Unapoingia kwenye business ni nini? Ni business. Tunaomba kanisani, tunaomba nyumbani. Unapotoka nje unaenda kutafuta hela. Labda nikwambie hivi, bila kuwa na kipato familia haiwezi kuwa na furaha. Is it? Nazungumza na mtu. Hata ndoa haiwezi kuwa stable. Am I talking to people? Kuna mambo yanahitaji upako, kuna mambo yanahitaji fedha. Mama hawezi kuvaa maombi. Hawezi kuweka wigi maombi. Hawezi kuweka kucha ya kubandika kwa maombi. Anahitaji cash money. Sijui kama unanielewa. Nazungumza na mtu. Sijui kama unanielewa. Napokuhubiria tu nataka ufungue akili ujue kwamba Mungu amekuandalia mafanikio yako yapo, lakini unahitaji mtu aliyeshinda. Anasema kwamba basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema na mgoja mlango, akamleta Petro ndani. Sasa nakuja kwenye jambo langu ambalo Kwa nini Petro aliingizwa ndani ya behewa? Kuna mtu ananielewa lakini? Kwa nini Petro akaingizwa ndani ya behewa? Lazima ukumbuke kwanza mstari wa kwanza nimekusomea kwamba Yesu akamwambia Petro kwamba ujue utanikana mara tatu ndo jimbi awike. Ina maana Petro asingeingia kwenye behewa asingemkana nani? Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa lakini? Asingeingia ndani ya behewa asingemkana Yesu, maana ndani ya behewa ndo kuna watu wanaomjua Petro. Lakini walikuwa hawamjui huyu mwanafunzi anayejulikana na kuhani kwamba ni mwanafunzi wa Yesu, maana hawakumuuliza yeye maswali yale, walimuuliza Petro peke yake. Na ni ndani ya nini? Ndani ya behewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika mstari huu unaofuata, mstari wa 17 inasema hivi: basi yule kijakazi aliyekuwa mgoja mlango akamwambia Petro, wewe nawe je, hu mwanafunzi mmoja wapo mtu huyu? Naye akasema, si mimi. Akamkana. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yesu amesema utanikana, hakusema kwamba utanikana vipi. Akisema anakuwa ameinua mtu wa kukupeleka mahala sahihi pa kwenda kumkana. Umeelewa? Lakini alisema utanikana mara ngapi? Mara tatu. Leo hii anatokea mwanafunzi anayejulikana na kuhani. Ina maana ni connection ambayo Mungu aliiweka kumpeleka Petro mahali ambapo atafanya jambo hilo. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mahala ilibidi lazima amkane Yesu. Asingeweza kumkana mahala popote zaidi ya mahala pale. Lakini ili kusudi amkane alihitaji mtu wa kumwingiza kwenye behewa, tena anayejulikana na kuhani. Hivi unajua kuna biashara huwezi kufanya, lazima ukutane na mtu ambaye yuko ndani ya biashara ile, ambaye anaijua na anawajua watu ambao watasema mpeni huyu afanye. Kuna mtu ananielewa? Lakini asema amemkana mara ya kwanza ndani ya nini? Ndani ya behewa. Ukienda katika mstari wa 25 na 27 inasema hivi: na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, hu mwanafunzi mmoja wapo? Naye akakana akasema, si mimi. Mara ngapi hiyo? Akiwa ndani ya nini? Ya behewa. Ina maana kama asingekuwa ndani ya behewa asingemkana nani? Asingemkana Yesu. Ukienda katika mstari wa 26 inasema hivi: mtumwa mmoja wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro. Sasa hapa ushahidi mkubwa zaidi. Amekataa wengine, lakini kuna mmoja aliyemkata nini? Sikio. Akasema kwa uhakika, akasema, je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Hapo akiwa ndani ya nini? Ya behewa. Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi, kama Yesu alivyosema. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hii message nimeichukua katika mlengo tofauti. Petro alifanya jambo hili kwa sababu tujifunze sisi kwamba neno linalotoka katika kinywa cha Mungu ni lazima litimie. Linatimiaje? Mungu anajua maandalizi yake. Mungu anaelewa ambacho amekiandaa. Alisema Petro utanikana mara tatu, akanyamaza. Akainua mtu ambaye ako na connection kwa kuhani mkuu. Asingeweza kuingia behewani. Kilichomfanya kwamba ameenda naye akakomea wapi? Mlangoni. Angekaa mlangoni asingeulizwa maswali haya. Na Mungu akamsukuma huyu mwanafunzi anayejulikana na kuhani amuombee ruhusa aingie behewani ili kusudi neno la Mungu litimie. Na akaingia na akamkana mara tatu na wimbi akawika. Labda niseme hivi, leo kila neno nalosemwa, Mungu ameandaa watu wa kukuingiza katika behewa ya mafanikio yako.
Mungu ameandaa watu wa kukuingiza mahala ambapo unahitajika kuwa. Hata kama kuna ugumu, unaenda kutambulishwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwingine huwezi kuolewa, ni mpaka ukutane na mtu anayejua mtu wa kukuoa ndipo atakutambulisha. Uwezekana asiseme, anakwambia twende tukanywe chai. Unapokunywa chai ndio unakutana na mtu yule unayemtaka, sio kwa sababu ya kukutambulisha. Anakwambia twende tukale. Unapoenda kula naye mtu unayemtaka unakutana naye pale, inakuwa ni connection katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na najua leo Mungu amekuleta hapa kwa ajili ya neno hili, maana mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa mambo. Kuna mambo mapya yanazaliwa ndani ya maisha yako. Ninakwambia wakati wa mambo yako kuzaliwa umefika. Leo Mungu anaenda kukuunganisha na watu sahihi kwenye maisha yako. Sema, e Mungu, katika jina la Yesu, ninaamini siku ya leo unaniunganisha na watu sahihi, unaniungamanisha na mtu sahihi kwa hatima yangu, kwa hatima yangu unaniungamanisha na mtu sahihi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu wangu, ninalipokea neno hili, ninalikubali neno hili, maana siku ya leo ni siku ya kuungamanishwa na watu wa hatima yangu. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.